والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Na walioamini wakahama na wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, na waliotoa mahali pa kukaa na wakanusuru, hao ndio waumini wa kweli. Watapata msamaha wa Mwenyezi Mungu na kuruzukiwa kwema.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Visa vya Maswahaba. Ungana nasi upate ufahamu ya jinsi walivyopigania Uislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin, imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin, وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى صحابته الغر الميامين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tulikomea katika maelezo ya sehemu iliyopita kumzungumza sahaba Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah, kwa kuwa alifikisha barua ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam mpaka kwa Kaisar Adhim ar-Rum. Tukaeleza maneno aliyozungumzia mwenyewe Sayyidina Dihya aliposema kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alinituma kwenda kwa Kaisar sahib ar-Rum kwa barua aliyoandika kwa malengo ya da'wa kumlingamania Kaisar ambaye alikuwa jina lake ni Hirqal katika Uislamu. Nilipofika nikataka ruhusa kuingia kwake yeye, nikiwaambia mwambieni Kaisar kwa kuwa mlangoni yuko mtumishi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mtumishi wa mtume wa Mungu. Istadhinu li rasuli rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alipoingia kwa Kaisar na alipoambiwa kwamba katika mlango pana bwana adai kwamba yeye ni mtumishi wa mtume wa Mungu, pale pale wakababaika wote waliokuweko, na hapo hapo kukatoka ruhusa niingie. Nilipoingia nikampatia barua, akaisoma yaliyomo ndani, barua iliyoanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, min Muhammadin Rasulillah, kutoka kwa Muhammad mtume wa Mungu, ila Kaisar Rum. Akatoa sauti kali mtoto wa nduguye ambaye alikuwa akijulikana Ahmar Arzaq Sibt, akasema la taqra alkitab alyawm, hii barua usisome leo, kwani huyu bwana ameanza yeye na nafsi yake na ameandika sahibi Rum, wala hakuandika mfalume wa Rum, Maliku Rum. Asema Sayyidina Dihya, barua ikasomwa mpaka akamaliza. Alipomaliza akawaamrisha wote waliokuweko watoke, kisha akatuma salamu niitwe. Nilipokwenda akaniuliza kuhusu habari za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Akatuma salamu kwa maaskofu waliokuwa awategemea. Walipofika kwake yeye akawasomea barua na yaliyomo ndani yake. Wale maaskofu wakasema, huwa wallahi alladhi basharana bihi Musa wa Isa alladhi kunna nantadhir, huyu ndiye mtume ambaye alitubashiria sisi Musa alayhi salam na Isa alayhi salam, mtume ambaye tulikuwa tukimngojea. Kaisar akasema, waniamrisha nini mimi? Ule askofu akasema, ama mimi namsadikisha na namfuata. Kaisar akasema, nalijua hilo, lakini mimi siwezi kufanya. Lau nitalifanya hilo ambalo ni la sawa kufanywa, basi ufalme wangu utapotea na Waroma hawatoniacha. Haya ikiwa ni baadhi ya maelezo kwa kifupi ambayo tuliweza kusimama nayo katika sehemu iliyopita. Leo insha Allah taala tukizidi kusonga mbele kumzungumza Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi na tukio kama hilo. Kwa muda usio mrefu tuungane katika maelezo hayo, tuwe pamoja. Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia taufiki kama hiyo ya kuweza kutekeleza risala kama hiyo kwa kuyakata masafa marefu kutoka katika mji wa Madina mpaka kufika sehemu za Rome ama sehemu za Sham, ambapo tutakavyosawirisha ni masafa marefu na ni safari mzito, haswa kwa wakati kama hono. Hirqal aliyepatiwa barua ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi hakutosheka na aliyoelezwa na Sayyidina Dihya, kwa sababu baada ya kuisoma barua ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akawa amuuliza Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi masala kadha wa kadha kuhusu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, walakin asitosheke na Sayyidina Dihya, bal akataka Hirqal istiqsaa akhbar an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kuzifuatilia habari za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, min abna'i jildatihi al-arab, kutokana na watu wake wa karibu zaidi. Akawa ataka kujua habari za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam zaidi na zaidi, tena haswa haswa kwa watu ambao watakuwa ni katika kizazi chake ama karibu na yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam zaidi. Ukirudi katika riwaya ya al-Imam al-Bukhari utapata amepokea tafasila hadha al-istikhsa fi sahihihi min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa ardahuma. Utapata kuwa al-Imam al-Bukhari ameeleza kwa ufafanufu ufuatilizi kama hono wa Hirqal kufuatilia habari za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika sahihi yake al-Imam al-Bukhari, kutokana na hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdullah ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie wote, akisema Sayyidina Abdullah ibn Abbas katika riwaya kama hiyo aliyoitia al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake kuhusu ufuatiliziaji wa Kaisar Hirqal kutaka kujua habari za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Akisema Sayyidina Abdullah ibn Abbas anna Aba Sufyan bin Harb akhbarahu, kwamba Abu Sufyan ibn Harb alimpasha habari Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Bimaana Abu Sufyan wakati mmoja aliketi na Sayyidina Abdullah ibn Abbas akawa amwelezea habari kadha wa kadha. Miongoni mwa aliyomwelezea Sayyidina Abdullah ibn Abbas akimwambia anna Hirqala arsala ilayhi fi rakbin min Quraish kanu tujaran bisham, kwamba Hirqal alimpelekea salamu Abu Sufyan katika msafara ambao walikuwa wao wafanya biashara kwenda na kurudi kati ya sehemu za Sham na kwao Hijaz, Makka na Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwamba Makuraish walikuwa na hali ya misafara kama hiyo, liilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf, walikuwa nao misafara kama hiyo. Na Abu Sufyan ajulikana katika tarehe kabla ya kuingia kwake katika Uislamu na kuwa sahaba miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, alijulikana kwa kuwa ni wapinzani wa Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Alijulikana kwa kuwa ni mmoja katika mwenye kumiliki hatamu za misafara kama hiyo ya biashara. Ikawa amezoeleka sehemu kama hizo. Hirqal alipokuwa ataka kujua baada ya kuwa hakutosheka kwa Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi kuhusu habari za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akamtumia salamu Abu Sufyan, na Abu Sufyan aeleza hayo kumweleza Sayyidina Abdullah ibn Abbas kwamba Hirqal alimpelekea salamu aende katika kundi la msafara wa biashara katika kipindi ambacho Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilikuwa apambana wakati hono na Abu Sufyan na kufara Quraishi. Asema Sayyidina Abdullah ibn Abbas, faatauhu wa hum biiliya, wakamwendea Hirqal na hali ya kuwa wao wako Iliya. Iliya ni Al-Quds Sharif, Filastini. Walipofika ikiwa wakiongozwa na Abu Sufyan, fadaahum, akawaita, wa haulahu udhamau Rum, na pambizoni mwake wakiwa wako wale wakubwa wakubwa wa Kirom. Thumma daahum, kisha akawaita tena wasogelee karibu. Fadaa biturjuman, akamwita mtu ambaye ataweza kumfasiria maneno, kwa sababu Hirqal ilikuwa hazungumzi Kiarabu wala hasomi Kiarabu. Barua alisomewa na akafasiriwa. Na wakati hono alipowaita kina Abu Sufyan katika msafara wa biashara uliokuwa waelekea ama watoka sehemu za Sham, akamwita mwenye kufasiri maneno, akaletwa. Faqal, Hirqal akaanza kusema, kutupa suala hili la kwanza, ayyukum aqrabu nasaban bihadha ar-rajuli alladhi yaz'amu annahu nabiy. Akazungumza kwa lugha yake yakafasiriwa namna hiyo. Nani katika nyinyi ambaye nasaba yake ni ya karibu zaidi kwa bwana huyo ambaye adai kwamba yeye ni mtume? Katika nyinyi nani ambaye ana kizazi na huyu bwana anayedai kwamba yeye ni mtume? Abu Sufyan amwelezea Sayyidina Abdullah ibn Abbas kwa kuwa lilipotupwa suala hilo pale pale nikasema mimi, faqultu ana aqrabuhum, nikasema mimi ndiye wakaribu wao zaidi katika wote hawa tulioko hapa, wakaribu zaidi kinasaba na bwana kama huyo anayedai kwamba yeye ni mtume ni mimi. Aliposema kwa ni mimi, pale pale Hirqal akatoa amri qailan, akisema udnuhu minni, mkurubisheni huyu kwangu, waqarribu ashabahu, na muwakurubishe, muwalete karibu watu wake.
Faj'aluhum an dhahrihi, muwaweke nyuma yake. Abu Sufyan asogelee karibu zaidi na mimi, na kila aliyefuatana na yeye pia akurubishwe, lakini wawe nyuma yake. Thumma qala liturjuman, kisha akasema kumwambia yule mwenye kufasiri maneno, qul lahum, waulize, inni sailun hadha an hadha ar-rajul, waambie hawa watu wa huyu Abu Sufyan kwamba mimi nataka kumuuliza huyu bwana Abu Sufyan kuhusu mtu huyu. Waambie hawa walioko nyuma yake, mimi nataka kumuuliza huyu aliyoko mbele yenu, huyu ambaye yeye ndiye amesema kwa kuwa yeye ndio karibu zaidi kinasaba na huyu bwana anayedai kwamba yeye ni mtumi, nataka kumuuliza masala kuhusu huyu mtu. Fa in kadhabani, akinizungumzia urongo, basi fakadhibuhu, pale pale mkanusheni. Hirqal aeleza kuwa mimi nataka kumuuliza Abu Sufyan maneno kuhusu Muhammad. Nyinyi mliofuatana naye, mlioko nyuma yake, Abu Sufyan atakaponijibu urongo, basi msimsubirie, mkanusheni, museme kwamba amesema urongo. Fa in kadhabani fakadhibuhu, fa wallahi laula alhaya min an ya'thuru alayya kidhiban lakadhabtu anhu. Asema Abu Sufyan, na hapa kwa Mwenyezi Mungu amwelezea habari hizi Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu wa ardhah, kwamba na hapa kwa Mwenyezi Mungu, lau si haya hawa walioko nyuma yangu wasije wakanizulia na wakatasua wazi kwamba nimesema urongo, basi mimi ningelimdanganya Hirqal. Kana kwamba Hirqal Kaisar ar-Rum, Malik ar-Rum, Hirqal mtawala wa Ar-Rum, ilikuwa amewapatia ulinzi waliokuwa nyuma ya Abu Sufyan, amewapatia amani na amewapatia dhamana waliokuwa wamefuatana na Abu Sufyan. Huyu bwana atakaposema urongo, musijali yako yeye ni kiongozi wenu, wala musiwe na hofu aina yoyote ya kuwa ataweza kuwafanyia ovu. Mimi mtawala wa Rom ndiye nitakayewadhamini. Nalolitaka ni moja tu, nyinyi mlioko nyuma yake. Abu Sufyan akizungumza kilma cha urongo kunidanganya katika masala nitakayomuuliza kuhusu Muhammad anayedai kwamba yeye ni mtumi, basi pale pale muinue mikono na mutoe sauti museme hapo amesema urongo. Abu Sufyan wakati hono ana mapambano kati yake yeye na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ilikuwa ni muda wa kumchafua na kumpaka matope Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kwa kila suala ambalo ataulizwa na Hirqal, lau atalijibu kisawa itakuwa ni kumjenga yeye, ilikuwa ni nafasi ya kumpaka matope na kusema kwamba huyu mtu ni kadha na kadha na kadha, maneno mabaya mabaya. Walakin Abu Sufyan asema kumwambia Sayyidina Abdullah ibn Abbas, lau si haya nilokuwa nayo kwamba hawa jamaa wasije wakanikanusha kweli, lau nitasema urongo, basi mimi ningelimdanganya Hirqal, ningelimbomoa Muhammad kwa Hirqal, Kaisar ar-Rum, mtawala wa Ar-Rum. Lakini ikawa hakuna budi niwe katika maqam, katika msimamo wa kuzungumza ya ukweli. Hirqal yuko tayari kuanza masala yake na kuniuliza mimi ambaye ameniweka mbele ya watu wangu, na huku akijua wazi Mquraishi akichukua ahadi basi haikhalifu ahadi kama ile. Walikuwa ni watu waungwana kwa lugha ambayo itaeleweka. Ikawa ni masala ambayo tuwasubiri Hirqal atuulize kuhusu Muhammad ni masala aina gani.
يا من إذا عدناهم وجدناهم
Nisikiliza. Kwa leo inshallah taala tukome hapa. Tuone katika sehemu itakayofuata Hirqal katika kufuatilia kwake habari za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yapi yalitokea. Tukikomea hapo kwa leo, tuyapate hayo na mengine mengi yatakayokuwa yafungamana na Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi radhiallahu ta'ala anhu wa ardha, tuyapate katika sehemu zitakazofuata. Tukimwomba Mwenyezi Mungu atuafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.
Umekuwa nasi katika kipindi Visa vya Maswahaba. Visa vya Maswahaba kila Jumatatu hadi Alhamisi kupitia Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.